Hamjambo watoto wazuri, jina langu naitwa Teacher Joy. Leo hatutasoma sound, hatutahesabu. Leo nipo kwa ajili ya kuwafundisha mchezo mzuri, mchezo ambao ukiuzingatia hata ukiwa mkubwa utazidi kuwa mzuri zaidi ya sasa hivi ulivyo. Utazidi kuwa na tabia nzuri, utazidi kuwa mtoto mwema, utazidi kufaulu vizuri. Ni wewe na jinsi ya kuzingatia, jinsi ya kufanya huu mchezo. Tutaanza 4 chini, tutafuatia 3, 2, 1. Kwa hiyo utakuwa umecheza, umefurahi, lakini at the same time umejifunza jinsi ya kucount 4 by decreasing it, kwa kupunguza 4, 3, 2, 1. Hivyo naomba kuwakaribisha watoto ili niweze kuwaelekeza tufanye nao, na nyinyi mliopo nyumbani unaweza ukachukua vikombe na kufanya kama sisi tunavyofanya. Hapa niko na ndoo yenye vikombe. Vikombe hivi watatumia katika kuvipanga, lakini upangaji wao utakuwa kutokana na maelekezo ya mimi nitakayowapa. Wataanza kwa kupanga msingi wenye vikombe vinne ambapo watakuwa wanapunguza namba moja moja kadri wanavyoenda juu kutoka kwenye ule msingi. So we start from the foundation with 4 cups, then we decrease one number when you go up. Mfano 1, 2, 3, 4. Ninavyozidi kuweka juu na vikombe ndivyo vinavyopungua. 1, 2, 3. Ninavyoweka tena juu vikombe pia vinapungua. 1, 2. Na ninapofika juu zaidi kinabaki kimoja. Lakini ni jinsi gani unaweza ukaufanya kuwa mchezo mzuri? Ni lazima wafanye wakiwa wanashindana kwa kuzingatia msingi wenye vikombe vinne, vitatu, viwili na juu kabisa kiwe kikombe kimoja. Kwa hiyo hivyo ni jinsi ambavyo tutaenda kucheza mchezo wetu, lakini at the same time tutakuwa tumejifunza ku take away, ku decrease number from number 4 up to number 1. 4, 3, 2, 1. So let's play the game. I count 1, 2, 3, then you start the game. Are you ready for the game?
Yes.
Are you happy?
Yes.
Okay, now 1, 2, 3, go! Go, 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 yeah, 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 go, go, faster, faster. Yes, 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 yes. Go, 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 yeah! Ah! Hivi ndivyo ambavyo tunapaswa kucheza mchezo. Watoto wote wawili wamezingatia kanuni ambayo niliwaambia waanze na msingi wa vikombe vinne, vitatu, viwili, moja. Mary ameanza 4, 3, 2, 1. The same to Nancy, naye alianza 4, 3, 2, 1. Lakini imekuja mwisho wa siku Nancy vikombe vyake vimeanguka. Kwa nini vimeanguka? Inapaswa utengeneze msingi wako uwe mzuri ili unapozidi kujenga kwa juu kila kitu kiwe imara na kisiweze kubomoka. Tunaona Nancy ametengeneza msingi mzuri akawa amepanda juu, lakini inaonekana msingi wake wa chini haukuwa imara sana na ndio maana vikombe vyake vimeweza kuanguka. Lakini Mary ameweza kutengeneza msingi mzuri na vile vile kaendeleza msingi wake kwenda juu kuwa imara zaidi na zaidi. Hii itakusaidia wewe uliopo nyumbani kwamba ujue kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako, hata kama mdogo, unapaswa kuwa mtoto mzuri tangu uko mdogo, ili unapozidi kuwa mkubwa uwe mzuri zaidi. Usitegemee kwamba kwa sasa hivi utakuwa mtoto mbaya alafu baadaye uwe mtoto mzuri. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya katika maisha yako, make sure the foundation is very strong so that you could build what you want in a very good way. Asanteni, tukutane tena kipindi kingine. Let us all say bye bye.